Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wizara ya Katiba na Sheria ikabidhi hoja 646 kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kupatiwa ufumbuzi. Mpango wa uuzaji viwanja eneo la DCC Mabwepande jijini Dar es Salaam wazinduliwa rasmi. Na katika habari za kimataifa, miili 50 yagunduliwa kwenye makaburi ya pamoja nchini Libya. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amewaasa viongozi kuona kuwa wana deni la kuwatendea mema wananchi na kupuuza maneno ya watu wanaowakatisha tamaa ili wakumbukwe kwa mazuri hata wanapokuwa hawapo duniani. Hazra Omari ana taarifa kutoka Arusha.
Simbachawene ameyasema hayo wakati wa hafla ya kumbukizi ya mwaka mmoja tangu kufariki Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa, ambapo ndugu wamepata wasaa wa kufanya ibada ya shukrani.
Maisha ya baba huyu yanaakisi na yana mwangwi mkubwa hata wakati ambapo amelala. Sisi sote tuna wajibu wa kujifunza na kuenzi maisha ya mtu huyu ambaye kwa kweli kama hatukujua basi tujue kwamba alibarikiwa sana. Heshima anayoipata leo tunapotimiza mwaka mmoja toka atutoke ni kama inafanana kwa uzito ule ule kama ambavyo tulipokuwa naye. Tunapoishi na tunapopata fursa ya kuishi, tutende mambo mema, na kipimo chake hakitaonekana wakati unapokuwa ukiishi, kwa sababu wakati maisha yanaendelea, in a moving life kuna conflicting thinking. Kila mtu anafikiria hivi, huyu ana maslahi haya, huyu ana maslahi haya. Tujione tuna deni na ahadi yetu ni kwa Mungu, ni uhalali tulionao ambao umetokana na watu tunaowaongoza.
Kwa upande wake, mke wa marehemu Bi Regina Lowassa amesema wamepata faraja baada ya kuona mkusanyiko mkubwa wa watu uliofika nyumbani kwao, huku mtoto wake ambaye ni mbunge wa jimbo la Monduli Fred Lowassa akiomba serikali kuharakisha ujenzi wa makumbusho yatakayoonyesha mambo aliyoyafanya waziri huyo mstaafu.
Edward alipoondoka na siku zilizofuata baada ya pale, kila siku kulipokucha nilikuwa naona ni siku ndefu sana. Lakini leo hii nikiwaangalia mlioko humu ndani wote, nasema kumbe Edward hakuondoka akatuacha peke yetu. Hakuacha watoto peke yao wala hakuniacha mimi peke yangu. Aliniacha mimi na waume wengi tu. Nimeona Malaigwana ni hapa, nikatamani nisimame nikacheze, nikamwambia kaa kwanza, sasa hivi hujaruhusiwa.
Mzee Edward Lowassa alifanya mengi sana, lakini msingi wake mkubwa ulikuwa ni amani, afu watu wapendane, na mwishoni kusimamia maendeleo, kusimamia kwa dhati maendeleo ya watu ya wananchi. Na amefanya hivyo, mimi naamini sana, lakini kwenye misingi ambayo pia ilikuwa inajengwa na hofu ya Mungu.
Naye mbunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki James Ole Millya ameeleza mchango wa Lowassa kisiasa.
Sisi wadogo na wachache ambao tumelelewa na Mzee Lowassa kwa namna nyingi sana, tutamkumbuka milele. Mimi Mzee Lowassa kwa mara ya kwanza namkuta, namfahamu nikiwa hapa Monduli Moringe, nikisoma shule ya sekondari hapa Moringe. Kwa hiyo ni miaka mingi iliyopita, lakini baadaye nikiwa chuo kikuu mwaka 2003 akiwa anapambana haswa ili uchaguzi wa 2005 CCM iweze kushinda kwa kishindo.
Tunapoadhimisha huu mwaka moja, ni ngumu sana kujua tuseme maneno gani. Sisi Mheshimiwa Lowassa amekuwa kiongozi, amekuwa baba, amekuwa rafiki, amekuwa mshauri mkubwa katika maisha yetu.
Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa alizaliwa mwaka 1953 na kufariki dunia Februari 10 mwaka 2024.
Wizara ya Katiba na Sheria kupitia kampeni ya msaada wa sheria wamekabidhi hoja 646 kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ambazo hazijatatuliwa ili ziweze kupatiwa ufumbuzi wa kisheria kupitia mawakili wa chama cha mawakili Tanzania TLS mkoani humo. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro ana taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kupokea hoja hizo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Nurdin Babu amesema katika mkoa huo kulipatikana hoja 740 ambapo hoja 94 zilipatiwa ufumbuzi huku hoja 646 zikiwa bado zinahitaji usuluhishi. Amesema migogoro iliyojitokeza mara kwa mara ni ardhi, ndoa, mirathi, Ukatili wa kijinsia, ulawiti na watoto kutelekezwa na wazazi wao bila kupewa matunzo.
Hoja 740 zimepatikana. Kati ya hizo hoja 94 zimepatiwa majibu ya papo kwa hapo. Maana yake nini? Maana yake hoja hizo zimefungwa. Hoja 646 bado hazijamalizika, na ndio hizo sasa wamekuja kunikabidhi mimi mkuu wa mkoa ili niweze kuzifanyia kazi mimi na wenzangu. Lakini katika hoja hizo nyingi ni za migogoro ya ardhi, na kama nyinyi mnavyojua kwamba mkoa wetu sisi ni migogoro mingi ya ardhi. Kwa hiyo kati ya hizo 646 hoja nyingi ni za migogoro ya ardhi, lakini nyingine ni za ukatili wa kijinsia, ulawiti, watoto kutelekezwa na wanaume. Yaani si kazi yetu kuzaa, lakini watoto tunawatelekeza. Kwa hiyo hiyo imeonekana kwenye maeneo mengi.
Kwa upande wake, mratibu wa kampeni ya msaada wa kisheria wa Samia Suluhu Hassan mkoa wa Kilimanjaro, Murumbe James, amesema uelewa wa sheria kwa wananchi bado ni mdogo na kutaka wananchi kumaliza migogoro kwa njia ya usuluhishi.
Sababu kubwa tumeona kwanza ni uelewa wa wananchi wetu bado ni mdogo, kuelewa masuala ya ardhi, namna gani mtu atoae ardhi, namna gani iweze kuhamishwa ardhi labda kwenda kwa mtu mwingine. Lakini mingine ni vurugu tu na migongano ya kati ya familia na familia. Unaweza kukuta migogoro mingine labda ni mambo ya mirathi, ardhi, msimamizi wa mirathi ameshapatikana, upande mwingine labda wa ndugu au mdogo au mkubwa hataki ardhi ile, labda aimiliki mwenzake au ndugu yake. Kwa hiyo uelewa ni mdogo, ni changamoto sana, lakini pia mahusiano kati ya jamii na jamii pia ni changamoto.
Na hapa baadhi ya waratibu ngazi ya wilaya wakaeleza changamoto walizokutana nazo.
Nianze kusema kwanza, mwitikio wa wananchi ulikuwa mzuri, lakini kuna maeneo kama Marangu kule, kama Ashira kule, tulipata changamoto ya wananchi wengi walikuwa wanakuja wakiwa wamelewa, wanakuwa walevi. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunashindwa kutoa elimu ya kujitosheleza kwa sababu ya hiyo changamoto ya ulevi. Lakini tuliweza pia kwenda makanisani na tulipata mwamko mkubwa. Tulienda kwenye jamii moja kwa moja na mashule na vyuo ambavyo vipo kwenye Moshi DC. Kwa hiyo tuliweza kufikia wananchi wengi.
Katika juhudi za kuboresha utoaji wa haki na msaada wa kisheria kwa wananchi, serikali kupitia kampeni ya msaada wa kisheria inayosimamiwa na Rais Samia Suluhu Hassan imekabidhi jumla ya hoja 646 kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Hoja hizo ni zile ambazo bado hazijatatuliwa na zinahitaji ufumbuzi wa kisheria ili kumaliza migogoro na changamoto za kisheria zinazowakumba wananchi wa mkoa huo.
Shukran sana Fina Limo na taarifa hiyo kutoka mkoani Kilimanjaro. Kufuatia maelekezo ya Rais Dr. Samia kutaka waliovamia na kujenga kwenye eneo linalomilikiwa na shirika la maendeleo DCC lililopo Mabwepande kuuziwa viwanja kwa gharama nafuu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwa kushirikiana na shirika hilo na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni wamezindua rasmi mpango wa kuuza viwanja hivyo. Taarifa na Mrisho Mapeo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam alipoambatana na viongozi wa DDC pamoja na wataalamu wa ardhi kutoka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, mkuu wa mkoa Albert Chalamila amesema eneo hilo lenye viwanja zaidi ya 2274 vyenye ukubwa tofauti ambavyo baadhi vilivamiwa na vingine havikuvamiwa vitaanza kuuzwa kama ambavyo Rais Dr. Samia ameelekeza. Chalamila amesema kuwa viwanja hivyo vitaanza kuuzwa kuanzia wiki ijayo, ambapo wananchi waliovamia kwa miaka mingi na wapo kwenye eneo hilo watauziwa kwa gharama ya shilingi 3,000 kwa mita ya mraba, wakati wengine watakaohitaji viwanja watauziwa kwa shilingi 15,000, 17,000 na 20,000 kwa mita ya mraba kulingana na matumizi yake kama makazi, biashara na viwanda.
Tulianza na kubaini wale wote ambao walikuwa kwenye eneo hili na kwamba iliamuliwa wote waweze kulipa gharama sawa pamoja na watu wengineo. Lakini kwa sauti ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaelekeza kwamba wale wote ambao walinunua kwa kujua au kutokujua na wakajenga ama kuendeleza, wao watauziwa kwa shilingi 3,000 kwa square mita moja.
Lakini na wale ambao watahitaji kutoka sasa, viwanja kama nilivyokushasema ni vichache, 2274 unaweza kudhani ni vingi, ni vichache sana. Kama tulivyokushasema vitauzwa kwa square mita shilingi 3000, shilingi 15,000, shilingi 17,000 na shilingi 20,000. Utaratibu wa kuuza viwanja hivi unaanza mara moja.
Aidha, amewaeleza wananchi wa eneo hilo na ambao watanunua viwanja kuwa Rais Dr. Samia ameshapeleka huduma muhimu za kijamii kwenye eneo hilo ikiwemo umeme na maji, na kwamba barabara ipo kwenye mpango wa ujenzi kupitia TANROADS na DMDP.
Eneo hili ndugu zangu ni tajiri kwa oksijeni ya kutosha. Ukiangalia pande zote ni msitu mtupu ambao ndio unaleta kivutio kwenye eneo hili. Lakini barabara tuliyokuja nayo ipo kwenye mradi wa DMDP kwa ajili ya kujengwa kiwango cha lami. Umeme kama mnavyoona upo, maji yapo. Barabara kubwa kutoka kule Bunju kuja upande huu itawekwa lami, na wawekaji ni TANROADS chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa ukihitaji barabara nzuri zipo, ukihitaji umeme upo, ukihitaji kwenda kurefresh kuangalia wanyama simba na vitu vinginevyo tunapata hapa hapa kwenye msitu wa Pande.
Kwa upande wake, afisa mipango miji manispaa ya Kinondoni Arcadius Haule amewahakikishia wananchi kuwa viwanja hivyo vyote vimepimwa na vitauzwa kwa kuzingatia uhitaji wa mnunuzi, huku Ali Mirambo, meneja mkuu wa shirika la DDC, akiwahakikishia wananchi kuwa eneo hilo ni mali ya shirika hilo, hivyo wanauziwa na mmiliki halisi.
Viwanja vilivyopimwa jumla ni 2274 na hivyo vyote ndio ambavyo vitauzwa. Kuna viwanja ambavyo makazi tuliyatambua, vile vitauzwa kwa Tanzania shilingi 3000 kwa mita moja ya mraba, na viwanja vya makazi vitauzwa kwenye vile viwanja ambavyo hatujakuta maendelezo, viwanja vya makazi vitauzwa square mita moja shilingi 15,000. Kuna viwanja vina matumizi ya makazi na biashara, hivyo vitauzwa square mita moja 17,000, na vile makazi, biashara na viwanda hivyo vitauzwa kwa mita moja ya mraba 20,000.
Tunao DDC Kariakoo, DDC Keko, tunayo DDC Pevo Gereji, barabara ya Mwalimu Nyerere kwenda airport, tunayo DDC hapa Mabwepande. Shamba hili lilipatikana mwaka 1984, lina hati namba 33163. Lakini pia eneo hili lote hili lilikuwa wazi kwa wakati huo. Kwa hiyo kama ambavyo ametangulia kusema, watu wengine walikuja wakaingia bila kujua kwamba eneo hili lina hati. Wakawa wanauziana polepole mpaka hapa ambako serikali sasa ikatoa maagizo, nyumba zote zilizomo zikatambuliwa zikapewa namba na wakapewa maagizo ya kulipa 3,000. Lakini pia eneo hili linadaiwa na kamishna wa ardhi hati ile ya DDC karibia bilioni 2.1. Kwa hiyo hivi tunavyosema hata wale wananchi ambao wanachangia 3,000 maana yake hizo hela zipatikane, ikalipwa ile hati ya shamba zima, ni hati ya shamba namba 1 ambayo linaanzia huku Mabwepande mpaka manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo likishalipwa hizo hati, wale wananchi waliomo watapewa hati sasa, kila mmoja kama akitimiza agizo la serikali la kulipa 3,000 per square meter.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kodi ni jambo la msingi na lazima kwa maendeleo ya nchi, huku akisisitiza kuwa kila mwananchi anapaswa kulipa kodi kulingana na kipato chake. Taarifa tunaungana na Ellen Manyangu.
Amesema hayo wakati wa hafla ya utoaji tuzo za mlipa kodi bora kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa mwaka wa fedha 23/24, ambapo ameishukuru serikali kwa kusimamia vyema ukusanyaji wa mapato, kwani fedha zinazokusanywa kutokana na kodi zinatumika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo uboreshaji wa miundombinu ya barabara.
Nisisitize tu kwamba kama ambavyo umesema, ni muhimu kwa Watanzania kudai risiti wanapofanya manunuzi, lakini ukweli usiopingika, imefika wakati risiti kuidai imekuwa kama ugomvi. Sasa nafikiri tuendelee kuweka elimu zaidi kwa wafanyabiashara na wanunuzi kwamba kupitia kudai risiti na kukata risiti ndipo pesa ya serikali inapoonekana. Lakini pia tutoe elimu zaidi, mlipa kodi ni nani? Ni mfanyabiashara, Ni mnunuzi au ni nani? Tutoe kodi hii elimu zaidi ili angalau iweze kufika kwa watu wengi, kwamba mfanyabiashara unaweza kwa wakati fulani unaweza kuwa agent wa kutukusanyia kodi, lakini kuna nyakati pia unaweza kuwa mlipaji. Sasa unapokusanya kale kahela ka serikali unakuwa mwaminifu ili kakafanye kazi ya serikali.
Kwa upande wake, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Yusuf Mwenda amesema ongezeko la mapato yanayotokana na kodi ni matokeo ya uongozi thabiti wa serikali ya awamu ya sita pamoja na uaminifu wa walipa kodi, ambapo ameeleza kuwa mwaka 2024 Tanzania ilikusanya zaidi ya trilioni 16, ambapo trilioni 13 zilichangiwa na jiji la Dar es Salaam pekee, sawa na asilimia 85 ya mapato ya nchi nzima. Naye kamishna wa kodi za ndani Alfred Mlemi na mwenyekiti wa mkoa wa kodi Dar es Salaam Malima wameeleza kwamba pamoja na mafanikio yote TRA inayoyapata, bado kuna changamoto ya matumizi ya mashine ya EFD na baadhi ya wafanyabiashara kuepuka kulipa kodi kwa njia mbalimbali.
Washukuru walipa kodi wote, kwanza kwa ushirikiano ambao wanatoa kwa mikoa yetu, lakini pili kwa mchango wa kodi wanaotoa. Tusingeweza kufikia kiasi tulichofikia kama wasingekuwa wanachangia kwa hiari wanavyochangia. Kwa niaba ya TRA nawashukuru sana walipa kodi wa mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana kwa mchango wenu. Kipekee niwashukuru sana watumishi wa TRA wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Tusingefika hapa kama wasingejitoa, wasingejituma, wasingekuwa wazalendo wanaofanya kazi kwa uadilifu na uweledi mkubwa. Asanteni sana watumishi wote wa TRA.
Katika hafla hiyo ya utoaji wa tuzo kwa mlipa kodi bora mwaka wa fedha 23/24 kwa mkoa wa Dar es Salaam, miongoni mwa walipa kodi wakubwa walionufaika na tuzo hizo kwa mchango wao katika maendeleo ya nchi ni pamoja na Falcon Animal Feeds Limited, Mighty Logistics Limited, Stanley Gulf Trading Limited, Basics Ballast Limited na The Aga Khan Health Service Tanzania.
Ni taarifa yake Ellen Manyangu. Umoja wa wafanyabiashara wadogo minadani wa Binomi jijini Mbeya wameiomba jamii pamoja na taasisi kuwa na utaratibu wa kutembelea vituo vya kulelea watoto waishio katika mazingira magumu ili kusaidia ongezeko la kizazi chenye upendo na amani dhidi yao. Taarifa ya Daniel Smelter kutoka Mbeya.
Hayo yameelezwa na kiongozi wa kikundi cha wafanyabiashara ndogondogo minadani baada ya kutembelea kituo cha malezi Mtakatifu Joseph Allamano kilichopo Ituha kinachomilikiwa na kanisa la Katoliki na kituo cha Tumaini kilichopo Nsalaga kinachosimamiwa na kanisa la Moravian Tanzania, ambapo amewataka taasisi mbalimbali kutembelea vituo hivyo.
Tumekuja kwa ajili ya kuwa pamoja, kwamba hii ni sehemu tu ya maisha ambayo kwa namna moja au nyingine tumekuja, lakini hatujaja mikono mitupu, tumekuja na chochote. Lakini tunaposema tumekuja na chochote, si kwamba kimetoka kwa mtu mmoja au kimetoka kwa watu ambao wana uwezo sana, ni watu ambao wana maisha ya kawaida sana, mchanganyiko. Na haya maisha ya mchanganyiko wametokea mawazo kwamba tuje tuwaone ndugu zetu, tumekuja. Lengo la kwanza ambalo tumekuja nalo hapa, kwanza kutangaza kituo chenu ambacho ndio kinawalea nyie hapa, kwamba kuna wahitaji, lakini na watu wengine kama taasisi na mtu mmoja mmoja kwa sehemu yake awe na hamasiko ndani ya moyo wake kuja kuwasaidia wahitaji kama ambavyo nyi wenzetu mpo, hamjapenda kuwa kama mlivyo.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wanaosimamia vituo hivyo wameshukuru taasisi hiyo kwa kuwa na moyo wa kutembelea vituo hivyo, huku wakiomba wananchi kuwa na utaratibu wa kutembelea vituo hivyo kwa lengo la kuwapa faraja watoto hao.
Na ufadhili wa aina tatu. Kwanza, ufadhili wa kwanza unatoka kanisa lenyewe la Moravian. Hiki ni kituo cha Moravian, jimbo la Kusini Magharibi. Kwa hiyo hili kanisa liko karibu sana na hiki kituo kuangalia nini kinaendelea ili watoto waweze kusoma. Wafadhili wengine ni wazawa kama sisi hivi mlivyokuja hivi. Yaani mlivyokuja hivi ni ufadhili mkubwa sana. Pia hapa yani hata misaada ikija sijui inapitaga wapi. Sisi hatujawahi pata msaada wa serikali kama serikali. Kwa hiyo tunaomba mashirika ya umma, eneo hili ni muhimu sana, liko katikati ya mji.
Hapa wana wazazi wapo kwa wameleta hapa kwa ajili ya usaidizi.
Lakini nao ni sehemu ya malezi ya watoto. Wao wanakuja kuwasalimia watoto na kurudi. Kwa sio mtoto aliyekuwa hapa wote kwamba wana wazazi, wengine wana wazazi. Kwa hiyo usipokuwa msije kama mtu ana mtoto ndani mnamuona kabisa anamfungia kwa kuogopa fedheha au aibu kwamba amezaa mtoto na fulani, tuleteni huku. Sawa jamani, kanisa ni upendo, dini ni upendo, imani. Sawa, kwamba tuishi kwa ajili ya kuchukuliana na kusameheana.
Hata hivyo, baadhi ya watoto waliopatiwa misaada hiyo wameshukuru kwa kuwapatia vitu hivyo, kwani vitakuwa chachu katika masomo yao.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Mungu awabariki kwa niaba ya wote, asiwaache au kuwapungukia katika kazi za mikono yenu, kwani mnafanya hivi ili sisi tupate kusoma, na sisi ni taifa la kesho. Tunaahidi tutasoma kwa bidii.
Kwa niaba ya watu wenzangu napenda kushukuru kwa hicho mlichokileta. Mungu apate kuwabariki, apate kuwazidishia pale mlipochota. Amina.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Ni taarifa yake Daniel Smelta kutoka Mbeya. Ikiwa ni siku chache baada ya mkuu mpya wa wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam Lazaro Twange kuanza kazi, wananchi wa kata ya Saranga wamempokea kwa kuwasilisha kero mbalimbali zinazowakabili ikiwemo changamoto ya maji iliyodumu kwa muda mrefu. Mrisho Mapeo ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano wake wa kwanza na wananchi wa Saranga uliofanyika katika eneo la Mbuguli, baada ya kupokea malalamiko hayo, mkuu huyo wa wilaya ya Ubungo amewahakikishia wananchi hao kuwa ifikapo mwezi Machi mwaka huu wataanza kupata huduma ya maji na kuondokana na changamoto hiyo, huku akimwelekeza meneja wa DAWASA kanda ya Kinyerezi Crossman Makere kushughulikia suala hilo kwa haraka. Aidha, Twange amemwagiza meneja huyo wa DAWASA na uongozi wa mtaa kuzungukia nyumba ambazo wamejiunganishia maji bila kufuata utaratibu na kusababisha wananchi wengine kukosa huduma ya maji ili marekebisho yafanyike na wananchi wengine waweze kupata huduma ya maji.
Mambo mawili ambayo nimeambiwa hapa juu ya ombi la kivuko na ombi la hii barabara, niko na zahanati, niko na wataalam, tunakwenda kwenye mkutano pale, tunayabeba. Wakati tunamaliza mkutano pale tutayafafanua. Na la tatu ni watu wetu watatu wanaosema mita zao zinasoma bili wakati maji hayatoki. Mita zinakwenda kufanyiwa uchunguzi tujue ziko sawa au haziko sawa, au wenye mapungufu ni wale wanaokuja kusoma ndio wanaamua kutuibia. Ingawa taratibu zinasema yule bwana anayekuja kusoma anatakiwa awe na wewe wakati anasoma.
Kwa upande wake, meneja wa DAWASA kanda ya Kinyerezi Crossman Makere mbele ya wananchi hao amefafanua kuwa changamoto ya maji katika mtaa huo inafanyiwa kazi, ambapo amesema matenki yaliyopo ni suluhisho la muda mfupi kutokana na agizo la Waziri wa Maji Jumaa Aweso, ambapo aliagiza wananchi waendelee kupata huduma ya maji wakati suluhisho la muda mrefu likisubiriwa.
Na limejengwa tenki la lita milioni 9. Hili tenki la lita milioni 9 litahudumia wananchi wote wa Kinyerezi, wa Kifuru, Saranga na baadhi ya maeneo ya Maramba Mawili ambayo ni maeneo yenye viinuko. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba tatizo la maji kwa maeneo haya ambayo yana vilima na miinuko na population iliyopo kwa sasa hivi mpaka miaka 10 ijayo, serikali imeshalichukulia ufafanuzi wake. Na kwa sasa hivi kwa ajili ya kufika eneo hili lililopo ni jumla ya kilomita 6 kutoka kwenye tenki la Bangulo mpaka kufika hapa.
Awali wananchi wa Saranga wakieleza malalamiko yao mbele ya mkuu wa wilaya, wamemuomba mkuu huyo wa wilaya kuwasaidia kupata huduma ya maji, huku diwani wa kata ya Saranga Edward Laiza akizungumzia changamoto ya ubovu wa barabara.
Nadhani kuna magonjwa ya tumbo mengi tu katika mtaa, mapyrosis yamejaa kutokana tunakunywa maji ambayo sio salama. Kwa wengi tunachota maji machafu pale. Ndoa nyingi zinakufa, wadada wa kazi wanakimbia, watoto wanabakwa. Historia ya kubakwa huku, mheshimiwa, nadhani unajua. Kuna kesi za kubakwa ngapi? Mwaka jana una kesi ngapi za kubakwa? Nyingi, watoto wanabaka kwa sababu maji wanakokwenda kwenye mabonde huku, maji ya usiku. Kwa haya matangi sio suluhisho. Sisi haya matangi hatuyataki. Sio suluhisho. Wanawake wanatoka saa 10 ya usiku kukaa kwenye maji, una watoto wadogo hapa. Saa 10 ya usiku mpaka saa 7 mchana, kazini wanaenda kutafuta ugali saa ngapi? Wadada wa kazi wanashikwa, wanabakwa. Haya matanki hatuyataki. Sisi tunataka maji yatoke hivi bombani.
Leo ni kwa nini? Na kule maji yanatoka kwa chini bondeni, sio mbali. Akitoka kwa na spidi ndogo, jioni atapanda kule kwetu, lakini sasa hapandi kabisa. Jana niliongea na engineer wa DAWASCO.
Akasema kwamba sijui kuna mradi sijui wa Bangulo sijui wa nini. Nikamwambia mradi wa Bangulo mimi siuelewi, ni kwa nini maji hayatoki, na kama kuna mgao mtuambie ukweli, ni kwa nini hayatoki. Saa 5 usiku unapigiwa simu, uende ukaangalie kwenye mita, mita liko mbali, unafanyeje? Kwa nini watufungulie usiku na hawafungui, wanawadanganya kila siku, ni uongo wanatuambia.
Sisi kiukweli ni neema kubwa, tumepata miradi mingi ya fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais katika wilaya ya Ubungo, japokuwa bado kuna changamoto katika baadhi ya maeneo. Tuna maeneo ambayo bado yana changamoto, na haya tunachukua kabisa mahususi kama maombi rasmi kwa maana ya eneo la miundombinu ya barabara, okay, ambayo miundombinu ya barabara ziko barabara ambazo bado ni mbovu, na kiukweli nachukua fursa hii kumuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na TAMISEMI kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, kipekee kabisa waiangalie halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya, lakini wilaya ambayo pia ina stendi kuu ya Magufuli, lakini ni wilaya ambayo bado miundombinu ya barabara ni ya hali mbaya sana.
Kwa sasa wananchi hao wa eneo hilo wanapata huduma hiyo ya maji kupitia matenki ambayo hujazwa maji, jambo ambalo hawajaridhishwa nalo.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo. Huduma ya afya inayotolewa na meli ya MV Jubilee Hope inayoendeshwa na kanisa la Africa Inland Church Tanzania AICT kwa kushirikiana na serikali na kudhaminiwa na mgodi wa dhahabu wa Geita GGML umefanikiwa kuwafikia zaidi ya watu 500,000 kwenye visiwa mbalimbali vilivyopo katika ziwa Victoria mkoani Kagera. Joe Maduka kutoka jijini Mwanza na ripoti.
Meli hiyo ilianza shughuli zake rasmi miaka 10 iliyopita ikilenga kutoa huduma za afya kwa wananchi wa visiwa 39 vya Ziwa Victoria katika hafla ya kuadhimisha muongo mmoja wa utoaji wa huduma hiyo iliyofanyika katika uvukwe wa Rock Beach jijini Mwanza. Mratibu wa meli hiyo Mchungaji Samuel Limbe amesema kuwa MV Jubilee Hope imekuwa ikitoa huduma kwa wakazi wa visiwa kwa muda wa siku 2 hadi 3 kwa kila ziara.
Kwa kawaida meli husafiri na kupeleka huduma kila mwezi mara moja. Meli inatoa huduma za afya ya msingi na inao utaratibu wa kuzunguka visiwani katika vituo kadhaa kwa lengo la kuwahudumia wananchi walio katika visiwa jirani. Kwa kawaida kila inapokwenda kisiwani huegesha kwa siku 2 au 3, mara nyingine 4, na baadaye kuhamia katika kisiwa kingine. Na kisiwa hicho pia huwa kina wakaribisha wale watu wa visiwa jirani.
Tunayo hospitali yetu huko Kolandoto, lakini tunayo hospitali yetu huko Mkula. Tunavyo vituo vya afya, kimoja kiko hapa Makongoro, lakini tuna kituo cha afya kingine kiko Bweri Musoma.
Kwa upande wake, askofu mkuu wa AICT Musa Magwesela amebainisha umuhimu wa kanisa kushiriki katika utoaji wa huduma za afya, huku mwenyekiti wa shirika la Van Trust Dr. Craig Brown akielezea furaha yao kwa mafanikio ya huduma hizo kwa wakazi wa visiwani.
Kwa hiyo kwetu sisi katika suala zima la kumhudumia Mtanzania kiroho na kimwili tuna uzoefu wa kutosha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
I have seen personally how much this service is needed and valued by those whom it serves.
Nimeona kwa macho yangu na kuthibitisha kwa namna gani hii huduma inatolewa na namna gani inahitajika kwa hao watu ambao wanapewa hiyo huduma.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema kuwa huduma hii imepunguza gharama kwa wakazi wa visiwani ambao walilazimika kusafiri umbali mrefu kufuata huduma za afya nchi kavu. Naye makamu wa rais wa GGML Simon Shayo, ambaye ni mmoja wa wadhamini wa meli hiyo, amesema kuwa wanajivunia kushirikiana na jamii katika kuboresha huduma za afya.
Kwa kipindi cha miaka 10, MV Jubilee Hope imekuwa msaada mkubwa kwa Watanzania, ikitoa huduma za afya kwa maelfu ya Watanzania walioko visiwani ndani ya Ziwa Victoria, ambako huduma za afya zimekuwa na changamoto katika upatikanaji wake. Kupitia huduma hizi tumeshuhudia mafanikio makubwa katika kupunguza magonjwa, kuokoa maisha na kuboresha ustawi wa afya kwa jamii kwa ujumla.
Kwa hiyo tunafurahi kwamba tunazisikia takwimu hapa ambazo kwenye maeneo ya ninyi ambao ndugu zangu mnaishi karibu na maeneo haya visiwani, mnafahamu ilivyo ngumu kufika visiwani, lakini mnafahamu ilivyo ngumu kwa nyakati, hasa nyakati ngumu kama za usiku, Kutoka kufuata huduma za afya.
Katika maadhimisho hayo, meli mpya ya matibabu ya MV Lady Jane ilizinduliwa rasmi. Meli hiyo yenye urefu wa mita 15 na upana wa mita 4 ina uwezo wa kubeba watu 10 wakiwemo wahudumu wa afya na wahudumu wa meli. MV Lady Jane itaungana na MV Jubilee Hope inayomilikiwa na AICT na MV Salim inayomilikiwa na taasisi ya Christian Life World Mission ya jijini Mwanza, zikifanya kazi kwa pamoja kama hospitali zinazotembea kuhakikisha huduma za matibabu ya kibingwa zinawafikia wakazi wa visiwani kwa urahisi.
Shukran sana Joa Maduka na taarifa hiyo. Wananchi mkoani Njombe wametakiwa kuachana na utamaduni wa kuhifadhi fedha kwa njia zisizo rasmi ikiwemo kuchimba chini ya ardhi pamoja na kuweka kwenye vibubu, na badala yake watumie taasisi za fedha ikiwemo benki ya NMB kuhifadhi fedha hizo ili kuepuka upotevu. Taarifa na Ibrahim Lele kutoka Njombe.
Wito huo umetolewa na meneja wa kanda ya Nyanda za Juu Ogofya Mfalamagoa aliposhiriki katika tamasha la Kijiji Day lililoandaliwa na benki hiyo na kufanyika katika kijiji cha Image wilaya ya Njombe mkoani Njombe, ambapo wananchi katika kijiji hiki pamoja na kufikiwa na huduma mbalimbali za benki hii pia wametakiwa kuachana na utamaduni mbovu wa kuhifadhi fedha kwa kufukia ardhini pamoja na kuweka katika vibubu.
Tumekuja tu hapa kwa sababu ni eneo ambalo ni nzuri kiuchumi. Wanakijiji wana kipato, wanashughulika na shughuli za kilimo, kwenye kilimo, kwenye mifugo, wako kwenye uvuvi, lakini kuna biashara kubwa sana ya mbao, na wanakijiji hapa wana pesa ambayo unakuta kwamba hawahifadhi pesa zao katika mazingira sahihi. Wengi wanaweka pesa katika vibubu tu nyumbani au wanaweka katika magodoro, wengine wanazichimbia mpaka chini mpaka pesa zinaharibika. Sasa tunawaambia si jambo jema kuhifadhi pesa nyumbani. Kwanza ni hatarishi, unaweza ukaibiwa ukapoteza pesa zako, lakini pia hata ukapoteza maisha yako, kwa sababu watu wakijua una pesa watakuja kuzichukua, na uwezo kujua wanapozichukua watakuacha katika hali gani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba pesa zinakaa benki.
Awali akitoa elimu kwa wananchi waliojitokeza katika kilele cha siku ya Kijiji Day, meneja wa benki ya NMB Njombe amesema sasa teknolojia imebadilika, hivyo ni muhimu wananchi kubadilika kuendana na wakati.
Tabia ya watu kuweka hela ndani, ndugu zanguni. Sasa leo tumewaletea huduma hiyo, unafungua akaunti unawekewa hela hapo hapo. Kwa hiyo zile hela mnazoziweka ndani, jamani, zinaliwa na mchwa au zinaharibika na zinaliwa na panya, lakini nyingine zinaingia uvundo, zinaharibika. Kwa hiyo tunaomba kabisa, ndio maana tumewaletea hizi huduma muweze kuweka hela benki.
Benki ya NMB imetoa elimu hii muhimu kwa wananchi na hapa wanaeleza.
Watu wengi wamefungua akaunti benki, ni kitu ambacho watu walikuwa hawana pesa, wanaweka ndani, wanafungia kwenye vyungu, wanafungia kwenye nini, lakini kupitia hili bonanza limefanya watu tumepata elimu namna ya kusave pesa, namna ya kukopa pia. Kwa hiyo tunashukuru NMB, taasisi nyingine waje wajiunge, watuletee matamasha kama haya ili tuzidi kupata elimu.
Naibiwa humu nyumbani, mara tunatembea nazo porini, zinanyeshewa na mvua. Tumeshindwa kwa kweli, kunaogopa kuweka nyumbani, wataiba, lazima utembee naye. Zilinyeshewa na mvua, kuja kuanika bado zina uvundo mnaosema huo. Tukaamua kuingia kwenye vikoba kule, tukawa tunawekeza ile ndogo ndogo ya kwetu.
Akizungumza na vyombo vya habari, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe Frank Mganga amesema benki hiyo imeshawishika kupeleka huduma hiyo katika kijiji cha Image kutokana na ukweli kwamba wananchi wa kijiji hicho na vijiji jirani wanamiliki uchumi mkubwa, hivyo wanapaswa kunufaika na huduma za kibenki.
Siku hii imekuwa mahususi sana kwa wao kwa ajili ya kutangaza bidhaa zote au services zote ambazo wanazitoa kwa wananchi. Na tumechagua eneo hili la Image kwa sababu eneo hili ukiangalia hakuna taasisi ya kifedha ambayo iko maeneo haya. Na hata ukiangalia pia idadi ya watu waliokuja inaonyesha dhahiri kwamba kulikuwa na uhitaji na kiu kubwa kwa ajili ya kuweza kupata taasisi ya kifedha. Lakini pia niweze kusema kwa halmashauri ya wilaya ya Njombe uchumi wake unazidi kukua, ni mkubwa sana. Ardhi ya huku inaruhusu kupanda vitu vingi, watu huku ni wakulima, kuna mbao zinatoka huku nyingi sana zinakwenda hadi nje ya nchi. Lakini kwa bahati mbaya tu ni kwamba hakukuwa na huduma zile kubwa za kibenki kwa wananchi kuweza kupata fursa ya kuhifadhi fedha zao na pia kuweza kujua wanavyokuwa wanazitumia na kuweka. Kwa hiyo tukaona NMB wana nia ya kuja maeneo yetu, tukasema tuwakaribishe na tuwalete Image.
Kutoka hapa katika kijiji cha Image hapa mkoani Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ni taarifa yake Ibrahim Lele kutoka Njombe. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Kamila.
Mbwana, tupate mapumziko mafupi kisha tukirudi tutakuja kuendelea na habari za kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Familia 50 yagunduliwa kwenye makaburi ya pamoja nchini Libya.